Naam, Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambatana na Mama Samia Suluhu Hassan anasalimiana pale. JKT tujiandae kwa fanfare. Naam, anakabidhiwa makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Naam, tayari anasalimiana sasa na viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nawaambia hapa na shaka asante na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Tuangalie nini kinachoendelea. Kuna cheti kingine sasa nakabidhiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi na vigelegele. Naam, tupige tena makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Tanzania oye!
Kama unavyoona, tuliyokaa pembeni yako ni vyama ambavyo vimeshiriki na wewe katika mchakato huu uliodumu kwa muda wa siku 60, lakini ukiangalia hapo tuko vyama 10 ambao 9 jana kwa hiari yetu tulitoa tamko la kukubali na kuridhia uchaguzi huu na nafasi ambayo Watanzania wamekupatia. Lakini pia siku ya jana tulitumia kwa kuwaomba Watanzania kwamba uchaguzi umemalizika, kwa sababu hata wanaopigana ngumi ambao wanatumia nguvu na hata saa nyingine kuuana, refa anapopiga filimbi ya mwisho kwamba ngumi zimeisha, wanasogeleana na kukumbatiana kuonyesha kwamba shughuli ile ngumu imemalizika. Sasa sisi ambao tumekwenda kupambana kwa kutumia hoja, nafikiri ni busara na hekima kabisa tukakubaliana kwa kukumbatiana kwamba shughuli imeisha, kwa kuwa wote tupo katika lengo moja la kusaidia kuona namna gani ambavyo Mtanzania anaweza kusogea katika hatua nyingine ya maendeleo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Uchaguzi umeisha, ndugu zangu wa Tanzania, turudi katika kuijenga nchi yetu. Lakini pia tumeahidi kukupa ushirikiano wa hali na mali, tukiwa kama viongozi pia ambao tuna wanachama wa vyama vyetu, lakini pia tuna wapenzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kuona viongozi hawa wakitekeleza hata kwa asilimia chache yale ambayo tulikuwa tukipita na kuahidi. Kwa hiyo tunakuahidi kukupa ushirikiano pale ambapo utaona vinafaa tuweze kuijenga Tanzania kwa pamoja. Lakini pia kabla sijamaliza salamu hizi fupi, naomba nipeleke ombi langu kubwa kabisa kwa Watanzania ambao wengi tulipopita wakati tukinadi ilani za vyama vyetu tumeona na tumejua uhitaji mkubwa wa Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo na maisha mazuri na sio kitu kingine. Hatuwezi kupata maendeleo na maisha mazuri ambayo tunayahitaji kama hatutokubaliana kwa pamoja kuilinda amani ya nchi yetu, kutunza umoja na mshikamano, ili tuweze kuwapa nafasi viongozi tuliowachagua kwa ridhaa zetu waweze kututumikia na tuyaone maendeleo yale. Kwa hiyo tutunze zaidi amani kuliko chochote ili tuweze kupata mafanikio na yale ambayo tunategemea kuyaona. Lakini pia cha pili, Mheshimiwa Rais mteule, ningependa nifikishe kwake ombi ambalo ni kilio cha vyama vyote ambavyo havina uwakilishi bungeni. Ombi la uwezeshaji wa ruzuku japo kwa asilimia kidogo, ili tuweze kumudu kufanya shughuli zetu za kiutendaji ndani ya vyama. Tunaomba lifikiriwe na ikionekana vinafaa basi tuweze kupata chochote ili na sisi tuweze kufikia malengo ya kuwafikia Watanzania katika kipindi hiki. Naomba nishukuru sana kwa niaba ya chama changu cha ADC, lakini pia kwa sababu nimepata fursa nisiache bure bure, niwashukuru pia Watanzania kwa kukipokea chama cha ADC Tanzania nzima, kutupatia sapoti, lakini pia sapoti kubwa ambayo mmempatia Queen Cuthbert Sendiga, mama wa taifa. Na washukuru na wapenda Tanzania, yote ni yetu. Tanzania oye! Asante sana.
Makofi mengi sana na vigelegele.